Siku ya jana Jumamosi, DiamondPlatnumz aliweka picha ya Dylan kwenye akaunti yake ya Instagram, mtoto wake huyu, na hii ikawa imewakata maneno watu wote ambao pengine walikuwa wanadhani kwamba hamjali Dylan ama hatawafanyia kama ambavyo waliofanyia kina Tiffah na Naseeb Junior, kwa maana ya kuspend muda na watoto wake, au sio? So ni kama jana amewaonyesha, mbali na kwamba amekuwa akifanya hivyo bila kuonyesha sometimes, lakini jana ameamua kushare hii kwenye mitandao ya kijamii muone kwamba yuko na mtoto wake, na mtoto wake of course kuna video aliweka kwenye Insta story dogo inaonekana akiwa anacheza nyumbani pale kwa Diamond, na kuna picha nyingine ambayo aliiweka inayomuonyesha Dylan akiwa amepiga picha kwenye kabati la tuzo la DiamondPlatnumz. Kwa hiyo haya ni mapenzi mazito sana ambayo Diamond ameamua sasa kuyaonyesha kutokana na watu wengi walikuwa wakiongea labda humpendi kwa sababu hufanani naye, una vitu vingine kama hivyo. Of course hata kwenye tumewasha tu wa DiamondPlatnumz wakati ana perform aliongea hiyo, kuna watu wanasema sijafanana na Dylan, so usiwasikilize, sijui na vitu vingine kama hivyo. Sasa wakati haya yote yakiendelea huko mtandaoni, Faiza Ally yeye alichokifanya ameweka ile picha ambayo DiamondPlatnumz aliiposti inayomuonesha Dylan akiwa amesimama nyuma mbele ya kabati la tuzo, alafu akaandika, mie shangazi yake upande wa mume, hii siku nilikuwa naingoja sana walai, na kupenda mwanangu we D, akamtaga Esma Platnumz. Hisia zangu Simba anampenda Misa basi tu, na hisi ndio ataishia hapo walai. Mark Maineno. So hapa anachokisema Faiza ni kwamba kwanza amesema alikuwa anatamani kuona hii siku inatokea, kwa maana ya Dylan kupata time na yeye ya kwenda kuspend muda na baba yake, na imetokea. Lakini kingine anachokisema kwamba anaamini Diamond bado anampenda Hamisa na ataishia hapo, hataenda kwa mwanamke mwingine. So haya ni maneno ya Faiza Ally ambaye tunafahamu ni shabiki mkubwa sana wa DiamondPlatnumz. Sasa hivi nimepitia kwenye Instagram yake, of course hii post ameifuta, ila ukipita kwenye Instagram yake kuna videos ameweka anacheza ngoma ya wa. Kwa hiyo amekuwa akimzungumza sana Diamond, kumkubali kama icon na vitu vingine kama hivyo. So yeye anaamini kwamba Diamond kwa HamisaMobetto ndo Kigoma mwisho wa reli, yani hachomoki apindui.
Kama unavyosema kwamba Faiza ni shabiki mkubwa sana wa Diamond. Na ukiangalia mtaani mashabiki wa Chibu kuna ambao wanampenda Mondi akiwa na Zari, kuna ambao wanampenda Mondi akiwa na Hamisa, lakini pia kuna ambao wanapenda wakimuona Mondi akiwa na Tanasha. Kwa hiyo Faiza yupo kwenye nafasi ambayo ya wale wanapenda wakimuona Diamond na Hamisa, kwa sababu kuna wengine wanasema kwamba wanapendezana, hata walivyo mionekano yao wanaendana yani, unaona. Kwa hiyo kwa Faiza kusema yeye anaamini Mondi anampenda Hamisa, nafikiri kuna sababu zake za msingi ambazo ukimuuliza anaweza kusema kwa nini Chibu anampenda Hamisa, kwa sababu huwezi kuongea tu kwamba anaamini kwamba Chibu anampenda Hamisa bila sababu zake za msingi. Kwa hiyo yeye nafikiri kuna vitu ameviona na ni msanii pia Faiza, so pengine labda kuna ukaribu ambao upo kati yake na hawa watu, anaona kuna chembe chembe ambazo pengine zinamfanya aamini kwamba Diamond anampenda nani, anampenda Hamisa. Pengine ni kweli labda anampenda kweli Hamisa, labda kwa sababu tu ya changamoto mbili tatu ambazo zipo kwenye familia nini, inakuwa ni ngumu sana kuweza kuonyesha, hasa ukizingatia pia jinsi ambavyo walikutana kipindi kile zamani, haikuwa official, ilikuwa ni kimya kimya. Sababu ya watu kujua kuna mahusiano kati ya Chibu na Hamisa ni ule ujauzito wa Dylan, unaona. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu labda ya historia ya nyuma, jinsi walivyokuwa, mazingira jinsi yalivyo, yanapelekea kuweza kuona ni ngumu pengine Chibu kuexpose kwamba ana mapenzi ya dhati kati yake na Hamisa. Na nilikuwa napitia pia mara nyingi nimeziona hizi kwamba wanasema pengine kuna mahusiano ya chini chini ambayo huku watu hatuyajui kati ya Chibu na Hamisa, ila wao tu hawapendi kufanyaje kuyaonyesha. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakihisi hivyo, na leo pia Faiza amesema kwamba anaamini Chibu anampenda Tanasha, anampenda Hamisa. So maybe inawezekana labda ikawa ni kweli, lakini yeye ni mtazamo wake, hatuwezi kumpinga.
Lakini sioni kama ikirudia hiyo kwa maneno haya ya Faiza Ally akisema kwamba anaona Diamond akiishia kwa Hamisa, kwa sababu Hamisa ameshare kwamba anataka kuolewa, au sio? Na sijui kama alidanganya, lakini tunaamini kile ambacho amekiandika yeye mwenyewe kwenye peji yake ya Instagram. Kwa hiyo sijui kama itakuja kutokea hivyo, lakini unaelewa tena kwa mahusiano ambayo yapo kati ya Hamisa na Mama Dangote sio mazuri sana. Kwa kuna vitu vingi ambavyo naona pengine inaweza kaja kuwa ni ngumu, ingawa mapenzi hayashindwi kitu, wakiamua wanaweza kawa pamoja tena na maisha yakaendelea, au vipi? Nimeona Zari the Boss Lady naye kaamua kuwaonyesha King Bae wake. Kuna picha ambazo zina trend Mtandaoni na nini. Zari ni kama mtu ambaye pengine hapendi kuona kwamba drama za watu kuwa na mahusiano yao zinaendelea, tena watu ambao wanamhusu kama Diamond na nini, alafu yeye yuko nyuma. Hata kipindi kile ambapo alimuonesha King Bae wake ambaye alikuja kuyeyuka, sijui alipotelea wapi, zilianza hivi hivi. Leo tena kaja na mwanaume mwingine, so sijui kama ni serious kweli yupo kwenye mahusiano ama anaamua kuwakata watu midomo, kuwarusha roho na vitu vingine kama hivyo. Lakini so far napenda hiki ambacho Diamond anakifanya kwa mtoto wake Dylan, kwa sababu ni kitu kizuri sana kama baba, kuonesha usawa kwa watoto wote wawili, ingawa wote watatu, I mean wote kwa maana kwa Zari wawili, Nasib Junior watatu, Dylan wanne, ingawa na watoto wengine wawili ambao aliwasema kwenye ile interview, mmoja yule wa Mwanza, mwingine ndo huyo ambaye hajafanikiwa kumuona. Anasema kwamba ila Mama Dangote ashamuona na amethibitisha kwamba ni mtoto wa DiamondPlatnumz, au sio? Ila yeye anashindwa kumuona kwa sababu huyu mwanamke ambaye amezaa naye ana mahusiano mengine na huyo mwanaume aliye naye anaamini yule mtoto ni wa kwake. Unaona issue hapo? So sijui itaishaje hiyo, kama atafanikiwa kumpata huyo mtoto wake mwingine, basi anaweza kawa akafanya kile kile ambacho amekifanya kwa watoto wake. Kwa hiyo ana watoto 6 sasa hivi. Mtoto wa Mwanza anasema kwamba mama yake kakataa, yani amemzuia mtoto asije kwa DiamondPlatnumz.
Alafu nimegundua kitu kimoja baada tu ya kuonekana picha ya Dylan akiwa nyumbani kwa Chibu, nimegundua watu wengi sana wanapenda kuona ukaribu wa Diamond na Hamisa au Diamond na Dylan, kwa sababu labda pengine ni mara chache kuweza kuona Chibu akiwa karibu na mtoto wake huyu, kwa sababu pita tu maoni utaona kabisa watu wengi wanafurahi kuona pengine Dylan akienda pale kwa Mondi muone kwenda kutembea, au wakimuona Chibu akiwa na Hamisa. Yaani wengi sana wanafurahia, labda pengine ni nadra kuweza kuona hii bondi yao, pengine inapelekea kwa hivyo.
Maybe tuambie una mtazamo gani? Unadhani hiki ambacho anakisema Faiza Ali kina uhalisia kiasi gani? Kwa maana kwamba Diamond mwisho wake kwenye ulimwengu wa mahusiano ni kwa HamisaMobetto. Yaani pale ndo kama Kigoma mwisho wa reli, hata aende wapi bado atarudi kwa HamisaMobetto. Share kwenye sehemu ya comments mtazamo wako, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Lakini nikumbushe kwa wewe ambaye unajisikia kufanya chochote kile kwa maana ya kudonate kupitia SNS kusupport hiki ambacho tunakifanya kizidi kukua zaidi, basi utaratibu ni ule ule kupitia GoFundMe. Yani unaingia kwenye www.gofundme.com/f/ kuza, unaweka dash SNS, basi ukifika huko utadonate chochote kile ambacho unakitaka. Na of course kwenye story nyingi ambazo tunaziweka hapa unaona kuna hiyo bana ambayo inakaa pembeni hapo kama tangazo la wewe kukurahisishia kuelewa zaidi. Kwa namba ni 0754514010. Ukiwa nje ya Tanzania unaweka +255 754 51 40 10.